Upande wa Simba Sport Club, wakati Simba ikijiandaa kwenda kushiriki mashindano haya chini ya kocha Abdelhak Benchikha, alisema kwamba mashindano haya wachezaji ambao hawatakuwa na majukumu ya timu ya taifa basi wote wataungana kwenye kikosi ili yeye apate muda kuingiza falsafa zake na kuipata timu ambayo yeye anaitaka. Je, unafikiri kwa ushindani uliopo kule na timu ambayo anaitaka Simba ipate, unadhani ile itampa labda ile 100% kwamba hii ndio first 11 yangu anaipatia kule kwa ushindani wa ligi Kombe la Mapinduzi ulipokuwa?
Sidhani, yani unataka first 11 ya kwenda kucheza na nani? Kama unataka upate first 11 ya kwenda kushindana na kuwania ubingwa wa ligi, sidhani kama ni kipimo sahihi. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ni michuano ambayo ile pale ni tournament ambayo kila baada ya siku moja unacheza mechi. Kwa hiyo huwezi kupata muda wa kufanya recovering kwa maana wachezaji, lakini pia ni michuano ambayo ni ya muda mfupi. Kwa hiyo ndani ya wiki mbili unacheza zaidi ya mechi 4 5, na baadaye kama utafanikiwa kufika fainali unacheza. Kwa hiyo ndani ya muda huo sio rahisi kuweza kuona kitu ambacho kina mwendelezo. Itakulazimu wakati mwingine uweze kufanya substitution za wachezaji, leo waingize wachezaji wengine ili pengine kuweza kuhifadhi energy katika mechi inayofuata. Kuna mambo ya majeraha na vitu vingine vingi. Kwa hiyo nafikiri ni sehemu ambayo tu inaweza ikamsaidia kuweza kupata fitness ya jumla ya timu na baadaye ili aweze kuwa na uwezo mzuri wa kuweza kujua nani atakwenda kumtumia, kwa sababu sio rahisi ndani ya wiki mbili au mwezi mmoja kuweza kupata kiasi cha kwanza. Kiasi cha kwanza kinaangalia vitu vingi, sio tu uwezo wa kucheza, unaangalia mpaka tabia ya mchezaji, mapokeo ya mechi, yaani reaction yake, timu ikiwa imeshinda, timu ikiwa haijashinda. Unaangalia vitu vingi sana ndio vinakupelekea uweze kupata ile partnership au pattern kwenye timu husika. Kwa hiyo binafsi nafikiri kwa muda aliofika itamuia vigumu sana kuweza kupata pesa, kwa sababu amekuja kipindi ambacho timu inashindana mashindano. Kwa wakati mwingine inamlazimu aweze kufanyia yaani marekebisho kwenye timu anayokutana nayo, lakini sio kikosi ambacho anakwenda kukiandaa.
Kwa hii inakuwa kama ni mojawapo ya excuse yake katika kuwania taji la NBC Premier League.
Nafikiri katika msimu huu hata kama ikitokea kama Benchikha akashindwa kufanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi, huwezi kumlaumu kwa sababu amekuja kipindi ambacho timu tayari imefanya usajili wa 100%, timu tayari ipo kwenye mashindano, na hata ukizungumzia dirisha dogo ni dirisha ambalo huwezi kufanya marekebisho ya 70% au 50%. Ni kipindi ambacho hata kupatikana wachezaji wenyewe inakuwa ni ngumu, kwa sababu wengi wanakuwa kwenye project na timu zao. Kwa hiyo unaweza ukabahatisha upate watu wawili au watu watatu, kitu ambacho hakiwezi kumsaidia. Kwa hiyo anachokifanya hapa ni kwenda tu kutengeneza kitu ambacho kitamfanya katika msimu unaokuja aweze kuwa na mwanzo mzuri. Kwa hiyo binafsi hata kama ikitokea hajafanikiwa, huwezi kumhukumu kwa sababu amekuta timu tayari ipo kwenye rhythm, timu ambayo ilikuwa imeandaliwa na mtu mwingine na tayari ipo kwenye mashindano.
Tukisalia hapo hapo Msimbazi, kwa muda mrefu timu ya Simba imekuwa ikiteseka na kupata typical number 6. Kwa mfano wachezaji walikuwa pale Simba, mtu kama Sadio Kanouté, yeye ni box to box midfielder, mtu kama Mzamiru Yassin box to box midfielder, mtu kama Fabrice Ngoma, yeye ni deep lying playmaker. Kwa Simba inakosa namba 6 asilia. Kwanza katika kipindi hiki cha usajili Simba inahitaji namba 6 wa aina gani ambaye atakuja kutimiza majukumu ambayo mama kabisa ya kiungo mzuiaji?
Ninachokifikiria sio kwamba Simba wanakosa namba sita, kwa upande wangu mimi ninachokifikiria wanakosa mfumo mzuri wa kuweza kuwatumia wale ambao wako nao. Yaani system wanaoitumia kwenye kucheza ndiyo inashindwa kuendana na aina ya wachezaji walionao. Kwa nini? Mwalimu, unapokuwa unatengeneza system yako ya kiuchezaji, system inategemea na kundi ulilonalo. Kwa hiyo unaweza ukawa una system fulani, ukienda kwenye kundi la watu fulani haiwezi kamatch. Kwa hiyo unachokifikiria itakiwa watafute system ambayo itakuwa ni rahisi kuweza kuaccommodate viungo walionao, kwa maana unazungumzia Kanouté, unazungumzia Ngoma, unazungumzia na Mzamiru Yassin. Hawa ndio viungo wa Simba wanaowatumia. Kwa hiyo ni kuamua tu, je, watakwenda kutumia viungo wote watatu? Na kama watakwenda kutumia viungo wote watatu, je, wana mawinga wa kutosha ambao watakwenda kusapoti kufanya timu iweze kukimbia wide, au watakwenda kutumia viungo wawili? Wakitumia viungo wawili, je, wana wing back ambazo zinaweza kufanya kazi ya kuweza kushambulia na kuweza kutengeneza impact kwa sehemu ya juu? Kwa hiyo ni namna ambayo mwalimu atakuwa anaamua, kwa maana kwamba ukatafuta namba 6 unaweza ukapata hiyo typical midfielder kwa maana ambayo ni kiungo wa ukabaji, lakini bado akashindwa kuja kufiti kwenye mfumo. Kuna kipindi alikuwa na watu kama kina Akpan. Akpan alikuwa ni kiungo kabisa ukaba, lakini alishindwa kwa sababu ile system ambayo alikuwa anaitumia ilikuwa haiwezi kumatch. Kwa hiyo kikubwa ni kuandaa system ambayo itakufanya wale ambao uko nao uweze kuaccommodate na uweze kupata matokeo katika timu yako.
Kwenye mpira wa miguu kama system ya timu inavyocheza, kwa wenzetu ambao mpira umeendelea hususan Europe, huwa kwa mtu anaitwa technical director ambaye anabeba vision na mission yote ya timu, ambaye anaunganisha uongozi pamoja na technical bench, ambaye ndio bwana mchezaji huyu asema kana mfumo wetu sisi ni huu. Unafikiri kwa Simba haina technical director, walikuwa wapo kwenye transformation lakini bado haijatimia. Unafikiri hapa kwa pale system anaisimamia nani?
Kwenye hizi timu zetu ni ngumu. Hizi timu zetu, je, uweze ukasema uchukue system za Europe ambazo ziko kule, wale tayari zile zinakuwa ni taasisi. Ndio maana leo hii Unaweza ukakuta timu kama Arsenal inamchukua mchezaji na msajili miaka 7, miaka 5. Sio ushasikia? Yaani wale wanakuwa wana project za muda mrefu. Ni tayari wana falsafa ya timu, falsafa ya timu kwamba timu yetu ya Arsenal inacheza kwa staili fulani. Kwa hiyo mchezaji wote ambaye anataka kwenda Arsenal lazima awe ana hizi elements za namna ya kuweza kucheza. Kwa wakati tukiangalia kwa sisi hapa tunakuwa tuna project za miaka 2 maximum. Yaani project za Tanzania na nyingi nyingi za Kiafrika ni 2 years oriented project. Ndani ya miaka 2 unabadilisha, na zimekuwa zimekaa sio katika kutengeneza mwendelezo, ni katika kutengeneza kupata matokeo ya wakati husika. Na ndio maana hata makocha wanaochukuliwa wanachukuliwa randomly, lakini ili uweze kuwa kocha wa Manchester, uweze kuwa kocha wa PSG na Chelsea, kabla hawajakuchukua wanaangalia huyu mwalimu anaweza kufanya kitu ambacho wao wanafanya. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho sisi kuna kwa nafikiri bado hatujafikia hatua. Unaweza ukaajiri, kuna kipindi ndio kwa ajili ya watu au ma technical directors huko nyuma, lakini wakajikuta wanakosa kazi za kufanya kwa sababu hatujafikia kwenye hiyo level. Kuna kipindi Simba walitangaza kuwa na chief scouting, nakumbuka wakamtangaza, lakini mpaka leo niambie umeona impact gani ambayo ameweza kuifanya? Kwa sababu bado hatujafikia kwenye hizo levels za kuweza kuintervene, kuwa na department nyingi na kila moja ikaweza kuonyesha impact yake. Sisi kwetu hapa ni kocha tu ndio akikaa na viongozi wakikaa wanaamua, wanafanya mambo yao, timu inakwenda. Ndio maana kuna wakati unaweza kukuta wanafanya usajili hata watu 7 mpaka 8 kwa siku, impact yake haionekani kwa sababu wanaosajili sio wale ambao wanakwenda kutumia. Kwa hiyo bado system yetu haijakamilika, lakini kwa upande swala zima la mabadiliko, nafikiri swala ambalo lipo kisheria, na hata leo nilikuwa nasoma baadhi ya articles zikizungumzia namna gani ambavyo serikali imekuwa ikitoa miongozo yake kwenda BMT iweze kuja kwenye TFF ya kuweza kuzichakata hizi timu mbili kwa maana ya Simba na Yanga, whether kuwa timu za wanachama in per se au kuwa wanachama na wawekezaji. Kwa hiyo ni michakato ya kiserikali ambayo inaendana na taratibu na kisheria ili kuweza kuzifanya hizi timu kuweza kuzitransform kutoka kwenye kuwa timu za wanachama kwenda kuwa kwenye ile system ya mseto, kwa maana wanachama na uwekezaji. Kwa ni jambo ambalo ni la kisheria na likifika wakati wake likitimia, na kama Simba wataweza kukidhi vile vigezo, basi bila shaka watakwenda kuingia kwenye mfumo na kuwa timu ambayo inakuwa ina mixed structure, kwa maana kwamba wanakuwa na mwekezaji lakini pia wanakuwa na wanachama kwenye umiliki wa klabu.
Tukitoka hapo twende kwa watani wa Simba ambao ni Young Africans. Yanga mpaka hivi sasa wameweza kumtambulisha mtu kama Augustine Okrah ambaye alitoka Simba. Je, kwa jicho lako la kiuchambuzi Dominic, unaona Okrah anaweza kakliki kwenye mfumo wa kocha Angel Miguel Gamondi?
Toka mwalimu amekuja kwenye timu ya Yanga alikiri kwamba alikuwa hana winga ambao alikuwa anawahitaji kuweza kuwatumia katika timu yake, ndio maana ikawa inamlazimu kuweza kuchukua hizi midfielders, kwa maana attacking midfielder kuweza kuwatumia, wengine wakiwa wanatokea wide, wengine wakiwa wanatokea ndani. Tumeweza kuona impact ya Maxi Pacome pamoja na Aziz Ki, wakati mwingine na Mudathir Yahya wakiwa wanacheza. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa apate kile ambacho alikuwa anakihitaji kutoka kwa mawinga, na Yanga walikuwa na winga, ukiangalia Farid Mussa ambaye kwa siku za karibuni tumeweza kuona amekuwa na ups and down, anapanda anashuka, kiwango akipo consistency kwa maana kiuchezaji, lakini pia unamzungumzia Moloko ambaye anaweza kukupatia kasi, naona anaweza kupatia energy, lakini maarifa yake ya mwisho yamekuwa sio mazuri, yamekuwa iko so direct, lakini lile zao lake la mwisho linakuwa inafanya kwenye timu. Kwa hiyo alikuwa anatafuta apate winga ambaye unaweza ukamtumia kama kiungo mshambuliaji, lakini kuna wakati ukamtumia kama winga ambaye anaweza kuassist, lakini pia ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tukimwangalia Augustine Okrah ambavyo anacheza, maana yake mwalimu anaweza kaamua kuwa na winga lakini bado asitanua uwanja, bado akabana uwanja na akawa anapiga zile short cross ambazo zinakuwa zinapigiwa kwenye timu ya timu pinzani. Kwa hiyo nafikiri tumpe muda tuweze kuona nini ambacho atakwenda kuleta baada ya kuja Augustine Okrah kwenye klabu ya Yanga.
Na miongoni mwa ubora wa Augustine Okrah pia anaweza kucheza kama half winger au kwenye namba 10 pale kwenye zone namba 14. Je, unaona hii ikianza kuharibu falsafa ya mwalimu Miguel Gamondi?
Mwalimu yoyote yule anakuwa ana mifumo mingi. Yaani mwalimu unaandaa approach ya game ukireflect na opponent. Huwezi ukawa una approach moja. Hizo timu labda pengine timu kubwa. Ukiwa timu kubwa kama Ahly, kama Mamelodi, unaweza ukawa una stick kwenye falsafa yako kwa sababu unaamini kile unakutana naye kwako wewe ni underdog, ni second team. Kwa inabidi yeye ndio akufuate wewe. Lakini timu nyingine hizi za kwetu hizi lazima uwe unabadilika kutokana na opponent. Leo ukiwa unakutana na JKT Tanzania au JKU, wewe unaingia kwenda kucheza kile ambacho unacho. Au utakao umize kichwa kwa JKU wanachezaje, lakini wao ndio watakuangalia unapocheza wewe na wajiangalie na wao waingie uwanjani. Lakini unapokutana na timu kama Zamalek, timu nyingine itakulazimu wewe uangalie wanachezaje. Kwa hiyo hapo ndiko panakuja kuwa na wachezaji wenye kariba tofauti ambao watakufanya uweze kuwa na approach ambayo itakuwa sahihi kulingana na mechi husika, kwa sababu huwezi ukataka kwenda kushambulia kupitia pembeni alafu hauna watu wenye hizo sifa.
Huwezi kutaka kushambulia kwa kutumia haya mabeki pembeni kwa maana ya wing back, alafu una walinzi ambao hawana uwezo wa kupanda na kuweza kupiga cross. Kwa hiyo watu ulionao na mahitaji ya mchezo husika ndiyo yanakufanya uweze kuingia na approach sahihi kulingana na mechi husika.
Hapo hapo tukisalia kwa Young Africans, baadhi ya watu hata wachambuzi mbalimbali wamekuwa wakisema kwamba maeneo ambayo Yanga inahitaji watu pia kwenye eneo la namba 6, sio kwamba ikosekana Khalid Aucho, unaona ile timu kwamba haina utulivu katikati. Eneo lingine ni eneo la namba 9 kwamba Kennedy Musonda bado hatoshi kuaminiwa peke yake. Clement Mzize bado kijana anahitaji muda. Huko Hafiz Konkoni wao matarajio naye hawana kabisa. Je, unaona Yanga inahitaji namba 9 aina gani na pia namba 6 ya aina gani ili kuweza kama hautakosekana basi mtu ambaye atazima vizuri nafasi hiyo?
Nafikiri tukianzia kwenye namba 6, manake wanataka wampate mtu ambaye atakuwa ana character kama za Aucho, lakini ambaye atakuwa yuko much more energetic. Tunafahamu wote Aucho ni kama vile umri unaanza kumtupa mkono, lakini kwa kile anachokifanya anakifanya kwa usahihi sana, isipokuwa tu sometimes anakuwa ana delay kwenda kwenye matukio kutokana na age imeanza kukimbia. Kuna mchezaji mmoja alikuwa anachezea Vikindu Warriors akiitwa Geoffrey Mindulo, ndiye alikuwa na huo uwezo wa kuweza kucheza namba 6 lakini akiingia kama namba 8. Kwa hiyo anatakiwa patafute mtu ambaye atakuwa ana uwezo wa kucheza kama Aucho, lakini yeye aongeze energy, kwa maana uwezo wa kufika kwenye matukio kwa haraka zaidi. Hiyo ndio kitu ambacho ukipata mtu kama huyo, maana yake atakuja kuziba pengo la Aucho, lakini pia kuja kuongeza kitu, kwa sababu issue sio tu kuziba pengo, issue unaziba pengo na kuja kuongeza kitu cha ziada ili uweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama ulikuwa uko na Aucho na hujaweza kufika nusu finali au robo finali ya klabu bingwa, kwa hiyo unapomchukua kiungo mwingine aje awe zaidi ya Aucho ili akuvushe pale ambapo Aucho alikuwa ameishia. Hiyo ndio maana ya kuweza kuendelea kwenye aina ya uchezaji. Lakini kwa upande wa washambuliaji tumeweza kuona tofauti, yaani changamoto kubwa ya Mzize na Musonda na Hafizi ni wamekuwa washambuliaji ambao wanakosa consistency, wanakosa mwendelezo. Mshambuliaji lazima uweze kuwa hatari, na ili uweze kuwa hatari lazima uwe na uwiano wa kufunga walau kwenye mechi 4 au 5 consecutive. Ukiwa unafunga vile, maana yake kwanza unakwenda kutengeneza off kwa walinzi, na wakati mwingine kujikuta wanafanya makosa kwa sababu ya uwepo wako wewe pale mbele. Lakini ukiangalia wote washambuliaji wa Yanga ni kama vile wamekuwa na homa za msimu. Leo anaingia anafunga goli zuri, mechi 4 anapotea. Kwa hiyo ile inafanya timu kuweza kukosa kuwa na ile consistency ya kuweza kushambulia kwenye mfumo fulani. Kwa hiyo anatakiwa apate mshambuliaji ambaye atakuja kuwa na kitu cha tofauti, kwa maana kwamba awe na uwezo wa kuscore walau uwiano kwenye mechi 5 akawa na magoli 3 au magoli 4 ili kutengeneza timu iweze kuwa ina nguvu za kuweza kushambulia katika maeneo yote ya kiwanja, tofauti na sisi ambapo ukiangalia sababu ya magoli yao yanakuwa yanafungwa na viungo washambuliaji.
Hapa Yanga ilikuwa inahusishwa na Sankara Karamoko, mchezaji kutoka ASEC Mimosas, ambaye pia ilikuwa inasemekana kuna ofa kutoka Uholanzi kwa zishafika pale, lakini bado majibu hajatoka, imebaki ni tetesi tu. Pia mchezaji kutoka kwa Tanzania mtu kama General Moses Phiri, unadhani kati ya Karamoko au Phiri yupi anatosha katika kufanya kazi ya kikosi cha wananchi?
Kwanza nafikiri kutokana na mahitaji yao, sidhani kama wote wanaweza wakawachukua kwa dirisha hizi, na hata kama wakiwachukua watakuwa hawana impact kwao. Kwa nini? Kwa sababu kwa kikosi ambacho wako nacho Yanga bado wanaweza kupambana wakachukua bingwa wa ndani, kwa maana wakachukua ligi, wakachukua FA kwa katika makombe ya ndani. Changamoto ilionayo sasa kwa Yanga tunayoiona inapofika kwenye michuano ya kimataifa ambako mpaka saa hizi wamebakisha mechi mbili, kwa maana moja ya nyumbani na Belouizdad na nyingine ya away dhidi ya Ahly ya Egypt. Kwa hiyo wanatakiwa waongeze nguvu kwenye eneo la kushambulia ili kuweza kupunguza mzigo kwa walinzi, lakini pia kuweza kutumia nafasi chache ambazo unaweza kutengeneza kwenye hizi mechi kubwa. Sasa ukiangalia Karamoko tayari ndo anaongoza kwa ufungaji akiwa na mabao 4 akiwa yuko ASEC. Kwa hiyo obviously hawezi kuchezea Yanga kwenye michuano ya kimataifa katika hatua hizi, whether ya makundi au robo finali, sababu tayari amechezea ASEC pengine mpaka msimu unaokuja. Phil tayari amechezea Simba. Kwa hiyo hao wote ukiwaangalia hawana impact ya moja kwa moja katika mashindano ya Yanga ya msimu huu. Kwa hiyo mimi nafikiria hawawezi kuwa kufanya biashara kichaa kwamba unamchukua Karamoko ili aweze kukusaidia kucheza na Mtibwa, kucheza na KMC na timu nyingine, kitu ambacho ulikuwa unaweza kaona Mzize ambaye anaweza akafiti akapata matokeo na akapunguza gharama. Kwa hiyo sifikiri kama hao wote wawili wanaweza kuwa sehemu ya target na mpango ya Yanga. Yanga watakwenda kuchukua mshambuliaji ambaye hajacheza kwenye michuano hii ya klabu bingwa ili aweze kuja kuwasaidia kufika walau robo finali ambako ni matamanio ya wananchi wengi kuweza kuona Yanga wakifika pale.
Kwa investment ambayo wameifanya klabu ya Young Africans chini ya mhandisi wao Engineer Hersi Said na Ghalib Said GSM, ukiangalia je, kwa kikosi chao nini wafanye ili waweze kufika katika nchi ya ahadi?
hususan wametolea macho michuano ya CAF Champions League robo finali, huku wengine wakisema kwamba hata finali na kuleta kombe nchini Tanzania
Nafikiri kuna vitu viwili vya kufanya. Jambo la kwanza ni lazima kuongeza nguvu kwenye uwekezaji wa klabu, kwa maana klabu iwe na uwezo wa kujiendesha na kuwa na nguvu kubwa ya kiuchumi. Jana tulikuwa tunaangalia takwimu za wachezaji wa Ahly, mishahara wanaolipwa kwa mwaka, unaweza ukakimbia. Yaani ukiangalia ile mishahara kina Modesti, ukiangalia kina Pestau, ukiangalia kina Dieng, ni mishahara ambayo kwa timu zetu hatuwezi kufikia hata robo kwa mwaka. Kwa hiyo cha kwanza, ili uweze kuwa timu kubwa, lazima uweze kujikita kwenye kuwekeza, kwa maana timu iweze kuwa na vyanzo ambavyo vitafanya waweze kuwa na muscles za kuweza kuwania mchezaji na timu kubwa. Yaani leo tunasikia US Monastir, USM Alger, tunasikia Petro Atletico ya Angola, sio tunasikia Kaizer Chiefs wanataka mchezaji na wewe unabidi unaweka pale pesa unaweza kumuwania. Ikifika kwenye hiyo level, maana yake utakuwa unapata ushindani halisi wa soka la Kiafrika, kwa maana klabu bingwa au kombe la shirikisho. Lakini jambo la pili ambalo wanatakiwa wafanye ni lazima wasajili wachezaji ambao watakuwa wanafanana na hiyo mizania au hiyo kaliba. Uwezo ukasema unatamani kufika nusu fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, alafu unawania mchezaji na Mtibwa Sugar. Yaani mnakaa sokoni mnawania mchezaji na Mtibwa Sugar na JKU ya Zanzibar, alafu unataka uende ukacheze klabu bingwa barani Afrika nusu finali au finali. Kwa lazima uwe na uwezo wa kutafuta wachezaji ambao wanafanana hizo level. Yaani unapokaa unapoiangalia nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika, unamwona pale kuna Mamelodi, unaona pale kuna Wydad Casablanca sometimes, unamwona kuna Esperance, unamwona kuna Ahly mwenyewe yuko pale, unamwona kuna Petro Atletico ya Angola. Je, katika kikosi ambacho wewe unacho, una wachezaji wangapi ambao wanaweza kuenda kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Mamelodi? Yaani leo Mamelodi anapanga kikosi chake, unaichukua ile Yanga yote unaihamishia pale, una wachezaji wangapi ambao wanaweza kwenda kuanza direct? Ukiona at least una wachezaji watano ambao wanaweza kwenda kuanza direct, manake hapo sasa ndio una nafasi ya kuweza kucompete na kuwania ubingwa katika hizo level. Lakini ukiona pengine una mchezaji mmoja tu au hauna kabisa, maana yake kuzungumzia nusu finali au finali hizo zinakuwa ni ndoto za mchana ambazo haziwezi kufikiwa.
ambazo kufikia. Tukisalia hapo hapo Jangwani kwamba wamemtambulisha Augustine Okrah, wanafikiri nani wa kumpisha Okrah?
Si lazima afike Yanga na apishane na mtu. Anaweza akafika Yanga akaenda kuongezeka kwa watu. Kwa hiyo kama nilivyozungumza, inategemeana na mwalimu ana malengo gani, anataka kwenda kutumia system gani. Ndio maana sasa hizi unaweza ukashangaa kipindi kile ambacho ameanza kucheza Baka, watu wakawa wanafikiria Dickson Job amewaka, si ndio? Mwamnyeto amewaka, Baka anacheza wapi? Ilikuwa ni swali hilo. Lakini leo tumeweza kuona mwalimu kuna wakati anawatumia wawili, kuna wakati anawatumia wote watatu. Kwa hiyo kubwa ni nini? Ni system ya mwalimu ambayo atakwenda kuitumia. Leo unaweza ukawaza pengine okay, pale kuna Maxi, kuna Pacome, kuna Aziz. Kwa hiyo nani ambaye atakwenda kumpisha pengine nani Okrah? Mwalimu anaweza kaenda akawatumia wote wanne na bado timu ikacheza ikaa kwenye structure ambayo yeye anaitaka. Kwa hiyo kubwa ni tuweze kuona mwalimu yeye anakwenda kuleta kitu gani katika timu ya Yanga. Kwa hiyo hiko inakuwa sio rahisi kuweza kuzungumza kwa sababu majukumu ya Okrah yako tofauti kabisa na majukumu ya Azizi na majukumu ya Max, isipokuwa walikuwa wanayatumia kutokana na kukosekana kwa watu sahihi. Unaweza kuona Max anahamia ndani kama namba 10, alafu Azizi anakwenda kushoto, Okrah anaanza kulia, yani Okrah anaanza kulia na Pacome anacheza kiungo na Aucho. Kwa hiyo it depends na mwalimu atakuwa amewaza. Lakini binafsi nikiangalia naona wote ni wachezaji wazuri ambao kama atakwenda kuwatumia vizuri basi atakwenda kumpatia matokeo sahihi katika mechi ambazo anakwenda kuchania katika msimu huu.
Dominic, kwa kumpisha mtu maana ile ingie mtu lazima atoke mtu, kwa maana Okrah ni mchezaji wa kigeni, ile ingie lazima mchezaji wa kigeni mmoja atoke, kwa maana kwamba idadi itakuwa imezidi. Unafikiri nani katika winga au wote wa kigeni wa kumpisha Augustine Okrah?
Nafikiri mpaka sasa hizi bila shaka, kwa maana ukiangalia mtu kama labda Jesus Moloko amefikia kiwango chake cha mwisho. Kwa maana mimi nikimwangalia sioni kama anaweza kaenda akaadi any other output kwenye klabu ya Yanga. Pale alikofikia ndio level yake ya mwisho. Kwa hiyo kwa level aliyosaidia Yanga pale ndio imefikia hatua ambayo sifikiri kama anaweza, unaweza ukampata Moloko mwingine zaidi ya huyu alionaweza. Sana sana atapungua kile ambacho alichokuwa nacho kutokana na pengine muda unazidi kwenda na kucheza kwa muda mrefu. Kwa hiyo anaweza kwenda kumpisha, lakini pia hata Hafizi ameprove failure kwenye klabu ya kutoka amekuja, amekuwa akipewa muda wa kucheza lakini aonyeshi kile ambacho watu wengi walikuwa wanakitarajia. Kwa hiyo na yeye ni kama vile tu ni kusubiria muda aweze kuachana klabu yangu. Kwa hiyo binafsi nafikiri wachezaji hawa wawili ndio wana nafasi kubwa ya kuweza kuondoka na kumpisha Okrah na mwingine atakaye kuja, kwa sababu nimesikia bado wana mchezaji mwingine mgeni anakuja kigeni kuja kuongeza kwenye nafasi ya ushambuliaji.
Kuna mtu anaitwa Zefia Kumkrina, wenyewe Waganda walimuita hivyo, ni Gift Fred. Unaiona nafasi yake katika kikosi cha Yanga?
Yule ni miongoni mwa walinzi bora sana, na mimi nilikuwa ninajiuliza kwamba kwa nini alikuwa hatumiki. Yaani mimi ukiniambia katika walinzi wa Yanga walionao, ukiniambia nikutajie mlinzi bora, nitakwambia ni Gift Fred, uweze usinielewe. Ndio mlinzi ambaye amekamilika, isipokuwa saizi inaonekana kuna some delayment zinatokea kiwanjani, ni kutokana na kocha kosa match fitness, amekuwa achezi, lakini Gift ni miongoni mwa walinzi ambao amekamilika kwa maana ya usahihi wake wa maamuzi, first touch yake ukiangalia passing accuracy zake, long balls ambazo anakuwa anapiga, dribbling zake, uwezo wa kuweza kuanticipate zile movement za washambuliaji, aerial balls kuweza ku compete. Kwa hiyo ni miongoni mwa walinzi ambao wamekamilika, isipokuwa tu alikuwa amekuja kipindi ambacho tayari ile piki ya Mwamnyeto na hao wenzake ilikuwa imekubali, na hakuna kitu kigumu kuweza kufanya mabadiliko kwenye safu ya ulinzi au goalkeeping. Ni maeneo ambayo mara nyingi makocha hawapendi kuriski. Ni rahisi leo kumchukua mshambuliaji from nowhere ukaja ukamuingiza, kwa sababu akishindwa kufanya majukumu yake anashindwa kupatia goli, lakini mlinzi akikosea maana yake atakufanya uweze concede. Kwa hiyo wakati mwingine makocha wanapenda kuriski eneo la mbele, ndio maana mara nyingi unakuta kwenye sajili za dirisha dogo wanazungumzika zaidi washambuliaji na viungo, kwa sababu maeneo yao wao ni rahisi kuweza kuriski. Unaweza kumchukua mtu akaja akariski, ukiona mechi ya kwanza mechi hatafai ukamwacha nje ukaendelea, lakini ukimchukua mlinzi au golikipa ukiriski, maana yake makosa yake atakayoenda kuyafanya yatakugharimu uweze kukosa alama zote tatu.
Na mashindano ya Kombe la Mapinduzi, je, kwa mashindano mpaka sasa hivi tumeyaona mechi zilizochezwa, je, unadhani utofauti ni kwa kiasi gani kati ya mashindano ya msimu uliopita na mashindano ya msimu huu kwa jinsi tulivyoyaona mpaka sasa?
Nafikiri kuna utofauti mkubwa. Kwanza ukianza hata kwenye maandalizi ya michuano yenyewe, unaweza ukaona msimu huu uwanja umekuwa ni kama vile uwanja mpya, kwa sababu serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Dr. Mwinyi ameweza kufanya marekebisho makubwa na kuwa miongoni mwa viwanja bora kwa sasa katika ukanda wetu. Kwa hiyo tu ile hali ya kiwanja kwa maana atmosphere na ile miundombinu imekwenda kuchagiza na kuweza kuleta chachu ya kuweza kuona ushindani uweze kuongezeka. Jambo la pili, unaweza kuona katika msimu huu timu nyingi zimeongezeka. Unaweza kuona kuna timu kutoka Burundi, timu kutoka Rwanda na timu nyingi za Tanzania ambazo zimekwenda zikiwa za vikosi vikubwa, kwa maana kwamba wamechukua wachezaji wao wote. Kwa hiyo ile hali ya ushindani imeweza kuongezeka, kwa hiyo ndio kubwa. Lakini pia hata kwa maana ya zawadi, unaweza kuona msimu huu ni kama vile zawadi ya bingwa inakwenda kuwa mara mbili ya msimu uliopita. Kwa hiyo zawadi inapokuwa kubwa, obviously na swala zima la hamasa na ule ushindani unakwenda kuwa mkubwa. Kwa hiyo msimu huu mashindano haya yamekuwa ni ya kitofauti kutokana na mazingira ya nje ya uwanja, kwa maana maandalizi ya kiwanja, lakini pia ile supporting ambayo inaenda kutolewa kwa maana ya zawadi, lakini hata na ushindani pia umekuwa ni hali ya juu compare na msimu uliopita.
Ya, na miongoni mwa kitu ambacho kimekuwa surprise kwa msimu huu ni baadhi ya timu zikiwaamini vijana ambao nao wamekuwa wameonyesha kitu ambacho wengine wakisema kwamba hii ni future baadaye kwa Stars, kwa timu yetu ya Taifa Stars au hata ile Kilima, hata Zanzibar Heroes pia. Miongoni mwa hao ni mtu kama Shaibu Mtita, kijana kutoka Yanga, pia mtu kama Hamis Nanguka na pia hata Sare Karabaka. Wewe kama mchambuzi, kwa jicho lako, tumeona vijana wengi wakitoka timu zao wakija timu kubwa, wengine walitabiriwa makubwa huwa wanafeli. Mtu kama Godfrey Mwashuya tulimuona, wakina Yohana Nkomola. Je, kwa vijana hawa pia wewe neno lako ni lipi?
Mimi nafikiri changamoto sio tu ipo kwa wao vijana, wao inawezekana bado wakawa na uwezo wao ni ule ule, lakini changamoto inayokuja ni kwamba wanakwenda kwenye timu ambazo ni timu kubwa. Timu hizi kubwa kwa maana ya Simba na Yanga ni timu ambazo zinakuwa zina presha kubwa kuanzia kwenye management na kwa upande wa mashabiki na hasa kwenye matokeo. Ni timu ambazo hazikubali kupoteza. Wao kwenye kila mchezo wanaoingia wanatazamia kuweza kupata matokeo ya alama tatu. Kwa hiyo ni timu ambazo hazina muda wa kusubiri, na siku zote kijana mdogo lazima uweze kumpa muda, kwa maana kwamba ataingia, atacheza, kiasi kuweza kuimarisha. Kwa hiyo wakati unamuimarisha, maana kuna makosa atakuwa anayafanya ambayo yanaweza yakakukosti usiweze kupata matokeo au ukapoteza kabisa, kitu ambacho kwenye hizi timu kubwa wanakuwa hawawezi kuivumilia. Kwa hiyo unakuta wachezaji hawa wakiingia kwenye hizi timu, akijaribishwa mechi ya kwanza, mechi ya pili, timu ikiona haipati matokeo, wanamweka nje kwenye mpango wa mwalimu na kujikuta anakwenda kupoteza career yake na kwenda kurudi nyuma kabisa. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni jukumu la wao wenyewe vijana kuweza kujipima na kuweza kuona kwamba kabla hujaweza kusajiliwa na Simba na Yanga, achilia mbali kidogo Azam amekuwa akiwasupport, je, una uwezo wa kuenda kuwania namba na wale ambao wapo? Ukiona una hiyo possibility za kuweza kuwania namba, okay, nenda. Lakini ukiona kama uwezo wako bado unahitaji muda, ni bora ukaenda kuanzia kwenye timu nyingine ili uje kwenye Simba na Yanga ukiwa tayari umekamilika na tayari unaweza kuja kwenye ushindani. Kwa changamoto ni kuweza kupewa nafasi ya kuaminiwa ili kuweza kutoa kile ambacho wanacho, wakati ukizingatia muda wao unakuwa sio rafiki.
Kitu Kitu ambacho kiwa kinawavutia vijana wao kujiunga na vilabu hivi, huwa wanashawishiwa kwamba hii ni timu ya project oriented, lakini mwisho wa siku wenyewe wana demand matokeo. Huone kwamba labda kutokuwa na management mambo zinawasimamia wa vijana na kushindwa kujua vision na mission ya klabu sahihi ni kitu ambacho kinawapoteza.
Nafikiri pamoja na kwamba wanakwenda kwenye hizi timu na kuambiwa kwamba wanapata nafasi, lakini kubwa na wachokiangalia wao hasa mameneja au wasimamizi wao, sidhani kama wanakuwa wanaangalia career ya mchezaji. Wanachokiangalia wao wanaangalia ile maslahi ambayo utayapata. Leo hii ukitoka, siwezi kutoa labda nitoe mfano, ukaenda kwenye timu ya kawaida nisitaje jina, max ambayo utapata labda ile hela yako ya usajili unaweza kuta kwa mwaka milioni 5, milioni 6, miaka miwili pengine milioni 12. Wakati ukienda kwenye hizi timu kubwa kwa Simba na Yanga, unaweza kuta katika miaka miwili unachukua milioni 30, milioni 40. Sasa huo uwezo wa kupima hii pesa ambayo ataipata Simba na Yanga na pesa ambayo ataipata kwa timu nyingine ya kawaida, akija kulinganisha, anaona Simba na Yanga anakwenda kupata pesa ambayo pengine hajawahi kuishika katika maisha yake yote. Kwa hiyo wanaama kutoka kwenye kuendeleza kipaji alicho nacho, anakuja kwenye kuangalia maslahi ya miaka miwili ambayo baada ya pale career yake inakuwa imekufa. Kwa hiyo nafikiri kikubwa ni hao wenyewe vijana wanaowasimamia kuweza kujua wanahitaji kitu gani. Yaani kwenda Simba na Yanga ni kama unakwenda kucheza kamari, kwa sababu unaweza ukakliki na unaweza usikliki pia. Unaweza kuwa wachezaji wangapi walikuja kwenye hizi timu wakiwa na ubora wa hali ya juu, lakini leo hii hawaonekani kabisa, kwa sababu ni timu ambazo wakati wote zinakuwa ziko ni result oriented. Wao wanaangalia matokeo na wanachukua wachezaji ambao wanakuwa tayari wako ni ready made kuja kutumika kwenye klabu zao. Kwa hiyo nafikiri kubwa ni swala la kuangalia hizi management wanahitaji kitu gani, wanahitaji mafanikio ya kipesa au kuweza kuona zile career za vijana wao zikiendelea kukua siku hadi siku. Yaani mimi ukiniambia katika walinzi wa Yanga walionao, ukiniambia nikutajie mlinzi bora, nitakwambia ni Gift Fred, uweze usinielewe. Ndio mlinzi ambaye amekamilika, isipokuwa saizi inaonekana kuna some delayment zinatokea kiwanjani, ni kutokana na kocha kosa match fitness, amekuwa achezi, lakini Gift ni miongoni mwa walinzi ambao amekamilika kwa maana ya usahihi wake wa maamuzi, first touch yake ukiangalia passing accuracy zake, long balls ambazo anakuwa anapiga, dribbling zake, uwezo wa kuweza kuanticipate zile movement za washambuliaji, aerial balls kuweza ku compete. Kwa hiyo ni miongoni mwa walinzi ambao wamekamilika, isipokuwa tu alikuwa amekuja kipindi ambacho tayari ile piki ya Mwamnyeto na hao wenzake ilikuwa imekubali, na hakuna kitu kigumu kuweza kufanya mabadiliko kwenye safu ya ulinzi au goalkeeping. Ni maeneo ambayo mara nyingi makocha hawapendi kuriski. Ni rahisi leo kumchukua mshambuliaji from nowhere ukaja ukamuingiza, kwa sababu akishindwa kufanya majukumu yake anashindwa kupatia goli, lakini mlinzi akikosea maana yake atakufanya uweze concede. Kwa hiyo wakati mwingine makocha wanapenda kuriski eneo la mbele, ndio maana mara nyingi unakuta kwenye sajili za dirisha dogo wanazungumzika zaidi washambuliaji na viungo, kwa sababu maeneo yao wao ni rahisi kuweza kuriski. Unaweza kumchukua mtu akaja akariski, ukiona mechi ya kwanza mechi hatafai ukamwacha nje ukaendelea, lakini ukimchukua mlinzi au golikipa ukiriski, maana yake makosa yake atakayoenda kuyafanya yatakugharimu uweze kukosa alama zote tatu.